Yanga ni timu ambayo inacheza soka la kuvutia. Yanga ni timu ambayo ina takwimu nzuri za kumiliki mpira. Yanga ni timu ambayo inaongoza ligi. Yanga inafanya vizuri kwenye kuposesi mpira. Lakini kuna jambo moja wananikera sana hao Yanga Afrika, watoto wa Nabi.
Ni yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba napatikana kunako kurasa zangu za Instagram kwa jina la Cisco J_5, lakini nikwambie tu kwamba tumemtembelea babu ambaye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi, lakini pia nikukumbushe ya kwamba shughuli nzima za mazingira kwa hapa nchini kwetu Tanzania zinasimamiwa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, chini ya Injinia Daktari Samuel Gwamaka. Hakika mambo chini yake hayaharibiki, yako vizuri kweli kweli. Lakini pia bila kusahau wizara inayosimamiwa pia na mama yetu hana shida wala hana mbambamba, yuko vizuri kweli kweli kwenye kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba mazingira yanakwenda sawa. Wizara ambayo inahusika na mazingira iko chini ya Profesa Joyce Ndalichako. Hakika anafanya kazi nzuri sana. Tuungane kwenda kwa babu yetu tukapiga naye story mbili tatu, tujue leo ametuandalia nini. Babu wa mchongo. Yes, nimerejea tena leo. Mambo vipi?
Mambo ni mswano, mambo shwari, mambo bien.
Ndio. Naona upo katika mazingira yako na unajaribu pia kuendelea kuyasafisha ili yawe mazingira safi, lakini yawe salama kweli kweli.
Naam, hiyo ndio jukumu langu la kila siku, kuhakikisha mazingira yanakuwa safi.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Na kama ilivyo ada, wanasema hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Vyanzo vya maji, yes. Sawa sawa. Yes, kama umemsikia babu anakuambia hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Uchumi wa taifa.
Hakika slogani safi kweli kweli kwa babu yetu. Babu, pasio shida wala kupoteza muda, naamini pia unafahamu hii kazi unayoifanya iko chini bwana.
Ya NEMC.
Yes. Kama iko chini ya NEMC pia yuko kiongozi makini kweli kweli, daktari, injinia anaitwa Samuel Gwamaka.
Gwamaka. Ay, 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 ay.
Yes, lakini pia hata wizara yake nayo iko sehemu sahihi, iko mikononi mwa mtu sahihi, mama yetu.
Mama yetu huyu Profesa Joyce Ndalichako.
Yes, si mwingine. Yes, Joyce Ndalichako. Yes. Yeah.
Anafanya kazi nzuri sana huyu mama.
Sawa. Babu wa mchongo, nataka tuzungumze kidogo bwana. Nataka tuzungumze kidogo kuelekea katika mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu ni mchezo wa ligi. Mchezo wa kwanza ulitia ugumu kidogo kwa Yanga Afrika, lakini walipata matokeo. Mchezo huu tutarajie kuona mchezo wa aina gani? Lakini mchezo uliopita katika hatua robo finali katika kombe la Azam Sports Federation Cup, Yanga Afrika alipata matokeo, lakini sio mazuri sana, japokuwa matokeo ni matokeo. Alipata matokeo ya bao 1-0. Kuelekea kwenye huu mchezo, nini ambacho hata unakiona?
Kiukweli Yanga wananitia hasira na nisingependa kuwazungumzia kabisa, na nikaweza nikakuchapa bakola mambo yako ya kuniuliza uliza kuhusu Yanga.
Ndio.
Yanga inanikera, Yanga inaniboa, Yanga, Yanga hii, Yanga, Yanga hii, Yanga, Yanga hii.
Kwa nini nakukera? Hapo ndio mzee wa mchongo bwana. Utuambie mambo yako babu wa mchongo bwana. Kwa nini Yanga hii inafanya vitu ambavyo mpaka wewe mzee unakereka?
Yanga ni timu ambayo inacheza soka la kuvutia. Yanga ni timu ambayo ina takwimu nzuri za kumiliki mpira. Yanga ni timu ambayo inaongoza ligi. Yanga inafanya vizuri kwenye kuposesi mpira. Lakini kuna jambo moja wananikera sana hao Yanga Afrika, watoto wa Nabi, Nasri Nabi, profeseli wa mpira, wananiboa sana kwenye eneo moja.
Ndio.
Kwa nini wanaposesi mpira alafu hawapati magoli? Nimekaa nimefikiria, nilikuwa na bibi yako jana usiku, nikamwambia bibi, kaa hapo nikupe darasa, akanisikiliza na wewe utanisikiliza. Kwa nini Yanga wananiboa? Kwa nini Yanga wafungi magoli? Sababu moja ni uchoyo. Uchoyo unaozungumzia kwa Yanga, unakuta mchezaji yupo kwenye position ya kufunga mpira, anataka afunge yeye bila kumpa mtu mwenye nafasi nzuri.
Ndio.
Umenielewa? Unajua kwenye mpira kuna mtu yupo kwenye nafasi nzuri, kuna mwingine yupo kwenye nafasi nzuri zaidi, Na mwingine kwenye nafasi nzuri sana. Sasa mtu hata nafasi nzuri hana, anataka afunge. Hii inaniboa sana. Inaniboa sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Nakusikiliza babu.
Ulitaka kutia neno.
Hapana, tuendelee.
Kwa hiyo Yanga ili iweze kufunga ihakikishe inapeana nafasi, mtu aliye kwenye nafasi nzuri afunge. Kwa mfano mechi iliyopita kati ya Geita na Yanga, ukiangalia huyu Morrison aliingia kipindi cha pili alikosa nafasi tatu za kutoa assist. Kadhalika kuna huyu mwingine Aziz Ki, kadhalika kuna Mayele Fiston aliyefunga goli alipoteza nafasi tatu.
Ndio.
Hizi zote ni kwa sababu ya uchoyo wa kuweza kutoa pasi. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Niulize sasa.
Ya, wamekuwa na kiwango bora sana na unachozungumza ni swala zima la uchoyo kwamba Yanga wana process mpira na naamini kazi ya mwalimu inaonekana kwamba anatengeneza nafasi, lakini kupeana tu nafasi ndio kumekuwa changamoto kwamba yani kutazama nani ambaye yuko kwenye nafasi sahihi, kila mtu anataka afunge. Unadhani hasa nini hasa shida ambayo inasababisha wachezaji wawe wachoyo na washindwe pia kupeana nafasi katika mazingira sahihi ya kufunga?
Ehe. Sasa hapa ndugu mtangazaji, naomba nikupe siri. Hao wachezaji wanaathiriwa na mashabiki. Mashabiki wanafurahia zaidi na kuwapongeza wanaofunga tu. Hawatoi pongezi kwa wanaotoa assist.
Ndio.
Sasa basi mimi ushauri wangu ningeomba wawe wanampata ule aliyetoa assist kwa ajili ya kushangilia, kama ilivyokuwa kule Spain enzi ya Barcelona wakifundishwa na Guardiola.
Ndio.
Aliwapa slogan ya kuwa anayetoa assist afuatwe akashangilie pamoja naye. Hiyo ilisaidia sana kutengeneza timu kuwa na nafasi nyingi za kushinda. Kwa mfano hawa ndugu zao Simba. Simba wanafunga magoli mengi, sio kwamba wanafunga tu. Wale wanapeana nafasi, wanaangalia mtu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri ya kufunga, wanampa.
Ndio.
Yaani hawana tamaa ya wewe tu kufunga goli. No, anaangalia aliye kwenye nafasi nzuri ndiye anampa nafasi ya kufunga. Huu ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Yaani ndugu mtangazaji, kwa mfano nikikupa mfano ile mechi ya Ihefu na Simba, alichokifanya huyu Mwenda, huyu fullback namba 2.
Ndio. Israel Patrick Mwenda.
Yes, alichokifanya katika mazingira ambayo yeye alikuwa ameona mwenzake yuko nafasi nzuri, alivyopoka mpira akatoa assist nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni nzuri kuweza kutengeneza magoli mengi, na ukiangalia Yanga wanaenda kimataifa. Kule kimataifa magoli mengi ni mtaji, sio goli moja moja.
Okay. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wawe makini na pia watengeneze nafasi nyingi, lakini sio kutengeneza tu nafasi, kwa sababu nafasi wanazitengeneza, lakini wapunguze ule ubinafsi, wamtazame nani ambaye yuko kwenye eneo zuri la kufunga ili wampe nafasi aweze kufunga. Naamini hiko ndicho ambacho unakimaanisha.
Ewa, yani hivyo wataweza watatoboa vizuri sana. Na ukiangalia hata Kagera sio kwamba wao wamekaa tu. Kagera wakishinda wanapanda. Nani mechi iliyopita Ihefu kafungwa na Simba, si ndio? Kwa hiyo Kagera akimfunga Yanga anapanda, na Kagera anaweza kuingia top 5 kama akishinda. Kwa hiyo kwenye hii mechi anakuja akiwa ana shauku ya kuweza kupanda juu. Umenielewa? Kule kuna mtu anaitwa Seseme, sawa. Kule kuna mtu anaitwa Luende, sawa. Kuna mtu anaitwa D Mwiru, sawa. Kuna Yusuf Mwiru, sawa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hao pia ni hatari kwenye timu, wanaweza kuleta matokeo chini ya kocha wao Mecky Maxime, kocha ambaye mwenye mpira wa open space, nipe nikupe, la tupate, pendua nikupige. Kwa hiyo ni mpira ambayo njoo nikufuate, Maxime anauweza sana, wawe makini.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, mimi nashukuru sana, ila ili zoezi la kutunza mazingira, naomba TV yako uhamasishe sana watu watunze mazingira, kwa sababu uhifadhi wa mazingira, kuokoa vyanzo vya maji ni ustawi wa viumbe hai.
Na uchumi wa taifa letu pia.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndio. Ni babu wa mchongo pia amesisitiza kwamba hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai, lakini pia kwa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Hii kazi inasimamiwa na NEMC chini ya mtu makini kweli kweli, Daktari Injinia Samuel Gwamaka. Lakini pia wizara iliyopewa dhamana ya kusimamia mazingira chini ya Profesa Joyce Ndalichako nayo inafanya vizuri kweli kweli, hailali, iko macho. Kwa hiyo wewe pia Mtanzania, ni jukumu lako kuisupport serikali yetu kufanya mazingira yako yaliyokuzunguka kuwa safi na salama. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba waliotupa nguvu na kiburi cha kufika maeneo haya ni Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mizigo ndani ya wiki moja. Hii si ya kukosa. Nyuma ya kamera ni Brian James na mimi utanipata Instagram kwa jina la Cisco J_5. Twende huko Insta ili tukazungumze kimichezo michezo zaidi. Tukutane tena wakati na muda mwingine. Bye bye.